Haleluya. Kwa mara nyingine unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya The Ministry of Powerful and Responding God, huduma ya Mungu mwenye nguvu ajibuye kwa moto na upanga ukatao kuwili. Haleluya. Leo watu wa Mungu, ningependa kuzungumza nanyi kwa habari ya waimbaji wetu wa nyimbo za Injili. Na kwa kweli leo sina maneno mengi isipokuwa ningependa kuwapongeza baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanaimba na kustiri miili yao. Na hapa leo nataka kuzungumza zaidi na waimbaji wa kike, waimbaji wanawake, dada zetu. Kwa kweli ningependa kwanza kabisa kumpongeza Bahati Bukuku. Bahati Bukuku, popote pale ulipo, kama unanisikia basi ujue kwamba unatubariki, unatubariki kwa sababu ya nyimbo zako nyingi. Nyimbo zako zinatutia moyo, nyimbo zako zinatufanya tusonge mbele, na kwa kweli hautuaibishi kwa jinsi unavyovaa na kwa jinsi ambavyo unatokea. Unavaa vizuri, unavaa vizuri, unajisitiri. Mavazi unayovaa hayautii aibu Ukristo, hayautii aibu Ukristo. Kwa kweli unapendeza sana na unajistiri mwili wako. Kwa hiyo hongera sana na songa mbele. Kazi yako ni njema Bahati Bukuku, na kwa kweli ningependa kukuambia kwamba unajijengea ufalme wa mbinguni tangu hapa duniani. Unajijengea makazi yako mbinguni, unajiandalia makao mema kule mbinguni kwa kazi unayofanya. Songa mbele Bahati Bukuku, na Mungu akutie nguvu. Endelea kukaa vizuri katika wokovu na Mungu akusimamie. Majaribu ni mengi, lakini Mungu akutie nguvu. Hongera sana. Mwingine ambaye ningependa kumzungumzia leo ni Christina Shusho. Kwa kweli dada Christina Shusho, ujue kwamba nyimbo zako zinatubariki sana sana sana. Na mbali na nyimbo zako kutubariki ni kwamba unavaa vizuri. Kweli unavaa vizuri. Hakuna shida kwenye mavazi yako. Unajisitiri, hautii aibu Ukristo. Na pia ningependa kumpongeza dada yangu Upendo Nkone. Yeah, Upendo Nkone, dada yangu unavaa vizuri. Kwa ujumla katika maisha yenu Bahati Bukuku, Christina Shusho na Upendo Nkone, katika maisha yenu mengine mimi sijui, lakini nazungumza kwa habari ya mavazi yenu kwa kadiri yanavyoonekana kwenye video. Kwa kweli mko vizuri, na ningependa kwamba jinsi mnavyoonekana mmejistiri kwenye video, basi na iwe hivyo hivyo hata katika maisha yenu ya kawaida. Na kwa kweli ningependa kuwapongeza watu wanaowasimamia watu hawa, wanaowasimamia dada zetu hawa waimbaji, wanaomsimamia Bahati Bukuku, Christina Shusho, Upendo Nkone, kama wapo basi mnafanya kazi nzuri sana, mnafanya kazi nzuri sana. Tunabarikiwa na pamoja na nyimbo zao, tunabarikiwa na mavazi yao. Kwa kweli wanapendeza hawa, hawaleti aibu kwa imani yetu ambayo tunatakiwa kuilingania. Sasa ikiwa sijakutaja na wewe unajua kabisa kwamba wewe ni mwimbaji mkubwa sana hapa nchini Tanzania, ambapo mimi nazungumza kutoka hapo, basi ujue kwamba pengine kuna haja ya kuchunguza mwenendo wako kuhusu uimbaji. Lakini pia inawezekana sijakutaja kwa sababu sikufahamu. Anyways, unaweza nikawa sikufahamu. Kwa hiyo kama sikufahamu na wewe unavaa vizuri, una appearance nzuri katika video zako, basi ujue ni kwa sababu tu sijakufahamu bado vizuri. Lakini kama unaamini kwamba wewe unafahamika sana, haiwezekani nisikufahamu. Katika umri wangu huu nimeona waimbaji wengi. Kwa hiyo kuna waimbaji ambao wanajua kabisa siwezi nikawa siwafahamu. Sasa kama ni hivyo, basi ujue kwamba unahitaji kujichunguza. Jichunguze moyo wako, jichunguze mavazi yako, uone kama je, unampendeza Mungu katika mavazi yako unapokuwa ukiimba na kuhubiri kwa njia ya injili ya uimbaji. Tazama. Na ni vema usifanye shingo yako kuwa ngumu. Kama pale unapohitaji kubadilika, badilika.
Mungu atakubariki zaidi na pengine utakwenda mbele zaidi katika kazi yako ya injili ya uimbaji. Basi Mungu awabariki waimbaji wote, endeleeni kumwimbia Mungu katika hali ya utakatifu, katika hali ya usafi wa moyo, katika hali ya usafi wa mwili na katika hali ya stara ya mwili. Kwa kusema hayo basi Jehova Mungu awabariki. Na kama ukitaka kupata video zetu na mahubiri kutoka The Ministry of Powerful and Responding God, basi subscribe ili kwamba uendelee kupata mahubiri yetu kadri ambavyo yanatoka na mafundisho yetu. Sisi tunaamini sana katika sitara ya mwili. Huduma yetu inaamini kabisa kabisa katika sitara ya mwili. Kwa sababu tunaishi katika mwili, tunaamini kwamba mwili unahitaji kusitiriwa sawasawa na maandiko. Na Jehova Mungu awabariki.